Zari amekuwa na vitu mbalimbali ambavyo anajivunia, ukiachana na utajiri pamoja na mali ambazo Zari the Boss Lady anamiliki. Leo hii moja kwa moja ukiingia Instagram utapata jibu tosha kabisa ni jambo gani haswa ambalo Zari the Boss Lady anajivunia kwa 100%. Leo hii moja kwa moja ukiingia Instagram utakutana na picha mbalimbali, utakutana na video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady ameonyesha uzuri ambao alionao, na hicho ndicho ambacho kitu ambacho Zari the Boss Lady anajivunia haswa. Of course, kati ya wanawake wote ambao tayari washawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, mwanamke ambaye anasifiwa kwamba alikuwa na tabia zote za uzuri pamoja na tabia nzuri kiujumla, Zari the Boss Lady anashika nambari 1. Of course, hata mama mzazi wa Diamond Platnumz alishawahi kumsifia sana Zari the Boss Lady na alisema yule ndiye mwanamke ambaye angefaa kuwa na Diamond Platnumz, ukianzia uzuri wa sura mpaka uzuri wa tabia. Lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, mfano Hamisa, Wema Sepetu pamoja na Tanasha Donna, lakini hao wote inasemekana kwamba hawajafikia sifa ambazo Zari the Boss Lady anazo. Asilimia kubwa wa Tanzania walipenda sana mahusiano pamoja na kapo ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kuna jambo jipya kabisa ambalo limepata kuibuka moja kwa moja kupitia Instagram na bado Watanzania wengi wamebaki njia panda, inakuwaje hii issue imepata kutokea? Zari amekuwa akiposti picha mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na kuna picha moja ambazo Zari alipata kuziposti kipindi kile ambacho amekuja Uganda, ni wiki ambazo zimepita wiki kama mbili mpaka sasa. Hizo picha zilimuonesha Zari akiwa amevaa vazi la bikini, vazi la bichi, akiwa amependeza kabisa, na kuna baadhi ya Watanzania walimsifia sana Zari na kusema kwamba Zari kweli ameumbika, umbo pamoja na sura ya Zari ni vya kufurahisha kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sana pia walianza kumkandia Zari the Boss Lady. Kwanza walisema kwamba mavazi ambayo Zari anayavaa na kutupia moja kwa moja kupitia Instagram, mavazi hayo hayastahili, kwani kwenye Instagram kila mtoto wa Zari the Boss Lady amejiunga. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye alimwandikia ujumbe mzito sana Zari the Boss Lady na alisema anatia aibu kama mama wa watoto watano kufanya vitendo kama vile, na Zari the Boss Lady hakuchelewesha. Alipoiona hiyo comment moja kwa moja akamjibu huyo shabiki na kusema kwamba mimi sio mama yako. Haya yote yalipata kutokea wiki kama mbili tayari zimepata kupita, lakini siku ya Christmas kuna jambo jingine jipya tena ambalo limepata kutokea na Zari the Boss Lady ndiye ambaye amekinukisha. Siku ya Christmas Zari the Boss Lady aliamka moja kwa moja, yeye pamoja na familia yake yote kiujumla wakaenda mpaka kanisani, na of course kuna Watanzania wengine bado ambao wanajiuliza kwa nini Zari anawapeleka watoto wa Diamond Platnumz kanisani. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba sio jambo jema Zari kuwapeleka watoto wa Diamond Platnumz kanisani, kwani watoto hao ni Waislamu kabisa. Sasa kuna jambo jingine ambalo lilipata kuzua gumzo kubwa sana kuhusiana na Zari the Boss Lady. Jambo ambalo limezua gumzo kubwa ni pamoja na nguo ambayo Zari the Boss Lady amepata kuvaa siku ya juzi, siku ya Christmas. Na moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Zari baada tu ya kutoka kanisani akaanza kuposti picha mbalimbali ambazo zilimuonesha amevaa gauni refu kabisa, gauni la blue. Lakini baada ya hapo Zari alikuwa na posti picha ya Nillan pamoja na picha za Tiffah zikionyesha namna gani wamependeza siku ya Christmas. Lakini picha ya Zari ndio picha ambayo ilipata kuzua utata mkubwa sana, kwani pale chini kwenye comments Watanzania wengi sana wakaanza kusema kwamba Zari umeanza kuvaa kigodoro. Hizo ni comments ambazo Watanzania mbalimbali pamoja na mashabiki wa Zari mbalimbali kutoka nchi tofauti wakaanza kumcomment Zari the Boss Lady. Lakini pale kwa chini kuna comment moja ya shabiki ambayo ilisema maneno yafuatayo. Ilisema inatia aibu sana mwanamke wa Kiafrika kuvaa kigodoro. Kwa nini wa Afrika msiwe natural jamani? Hiyo ni comment shabiki mmoja akimwambia Zari the Boss Lady kutokana na umbo lake kwenye hii picha kuonekana ni umbo zuri kabisa ambalo lilipelekea watu wengi kuhisi kwamba huenda Zari ameanza kuvaa vigodoro. Sasa Zari aliandika jibu lifuatalo kwa huyu shabiki ambaye alimwambia kwa nini msiwe natural. Zari alisema ukipenda na wewe anza kuvaa vigodoro. Hilo ni jibu moja tu la Zari the Boss Lady ambalo alipata kuandika siku ya juzi ya Christmas. Lakini kuna baadhi ya mashabiki hapo chini wakaanza kurushiana maneno moja kwa moja kupitia posti ya Zari the Boss Lady. Kuna huyu shabiki wa Zari the Boss Lady alisema, jamani, mnamtafuta Zari the Boss Lady maneno. Mara nyingi sana akivaa nguo za bichi ambazo zinaonesha sehemu kubwa ya mwili wake, watu wengi mnaanza kusema kwamba Zari hajiheshimu, Zari anafanya mambo ambayo hayafuati tamaduni za Afrika. Lakini Zari leo hii amepata kuvaa nguo ndefu kabisa, nguo yenye maadili mazuri kabisa, mnaanza kusema kwamba oh, Zari amevaa kigodoro. Kweli Watanzania hamridhiki. Hiyo ni comment ya shabiki akiwaambia Watanzania wengine pamoja na mashabiki mbalimbali wa Zari ambao walianza kumsema kwamba ameanza tabia ya kuvaa vigodoro. Of course kwa Tanzania watu wengi tumeshazoea kwamba Hamisa Mobetto ndiye mtu ambaye anasemwa sana kwamba anavaa vigodoro, lakini Hamisa inaonekana by this time ameshazoea kabisa kusikia maneno kama hayo ya Watanzania mbalimbali. Lakini kwa Zari watu wengi sana wameanza kumkaripia siku ya juzi kwamba Zari anavaa vigodoro. Unahisi ni kweli? Ukitazama hiyo picha kwa makini kabisa na kuzoom kwa makini kabisa, unahisi hicho ni kigodoro au ni shepu ya Zari the Boss Lady? Na of course tunafahamu kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye ameumbika kuanzia miguu, shepu nzuri mpaka sura, lakini siku ya juzi tunashangaa sana kuona kwamba mashabiki wanahisi Zari the Boss Lady ameanza kuvaa vigodoro. Moja kwa moja hapo chini utaachia komenti yako, bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja ambaye ametoa time yake kubwa na kutazama hii video. Asante sana.